Pale kuleta it's not that kuleta tu taarifa. Inakuelezea kwamba taarifa hii tunayokupa ni ya uhakika na iko hai, inaishi, inaishi, inaishi.
Yes. Yes. Yes.
Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Now, kitu chochote chenye nguvu kina uwezo wa kuleta mabadiliko.
Yes.
Power causes changes.
Yes.
Power creates changes. By physics we know it is power that makes changes happen.
Yes.
Wale waliosoma fizikia wanajua ni nguvu ndo inaleta badiliko. Ni nguvu ndo inaleta badiliko. Hallelujah.
Amen.
It is power that creates changes in the lives of people. Na kinacho transport nguvu, kinacholeta nguvu ni sound of the word. Sound of the word. Sauti ya neno lake ndio inaleta badiliko.
Yes.
Sauti ya neno lake ndio inayoleta badiliko kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo maskini anaweza akawa tajiri kwa sababu ya sauti ya neno lake.
Amen.
Mind you, the word carries power. The word carries power. Neno linabeba nguvu. Neno linabeba nguvu. Kazi yetu sisi ni kuamini neno tulilotamkiwa ili nguvu yake, nguvu ya hili neno ionekane. Mfano, likija neno la kuponya linabeba nguvu ya uponyaji. Likija neno la kutajirisha linabeba nguvu ya kukutajirisha. Likija neno la kukuinua linabeba ile nguvu ya kukuinua. As long as you believe.
Amen.
As long as you believe. As long as you believe.
Yes.
Na neno hili linakuja kwako ukiwa mwanadamu, sio ukiwa Mungu. Linakuja kwako ukiwa mwanadamu. Linakuja kwako kama mwanadamu, and then lenyewe linakupa characters of God. It is the word of, I mean, it is the word of God that carries the characters of God. Neno linabeba tabia ya Mungu. Linabeba character ya Mungu. Kwa neno lilolipokea linakugeuza kuwa kama Mungu.
Yes.
Though you are human, una faults za kibinadamu, una madhaifu ya kibinadamu, una makwazo ya kibinadamu, una minuno ya kibinadamu, una ujinga wa kibinadamu, but when the word comes to you, neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yako linakupa characters of God, linakupa tabia za Mungu, and then you start functioning and being responded by the world as God. Now, neno la Mungu linakuwa kama magnet and iron fields. Kwa hiyo tuna magnet fields and iron fields. Tuna hali ya usumaku hapa na hali ya uchuma hapa. Now, kila sumaku